This difference between Azam and us. Like I always told you, I don't think about the first place. I'm thinking about being as close as possible of Simba, but it means for me to be a second and the luck. But yes, I'm a bit disappointed about the result today. Also, what I'm disappointing to me, that's Africa, and I think it's not a good response to say that, because that's not good for Africa. When you say when the goalkeeper is falling on the ground and buying time all the time, is it an answer to say this is Africa? To what are you watching? When you are watching to the best football or to the worst thing? You have to watch to improve to the best thing, yes? Are you watching Liverpool or are we watching a team of fifth division? You are watching Liverpool. So, no, I told him it's not a good response. I'm in Africa since 2010. Unfortunately, I don't have your skin, but I'm in Africa. I have the same blood than you since 2010, 10 years in Africa. That's not a response when you respond me, that's Africa. No, that's not correct football. That's anti-football. But it's our mistake if we didn't win the game today. Huh? That doesn't mean Morrison missed the game. He was, I think, a bit too nervous. 2-3 players show too much nervosity, I think, today. And like I said, in this case, the soccer intelligence of a guy like Aruna is missing, because he's very calm on the ball and he can also a bit relax. Other players who have a good temper, who want to win the game, but sometimes are lacking about thinking, because soccer is not only playing with the ball, you have to think also to analyze the situation. That's what I said today. We'll have a very short night because we will travel, like I say, we have to take the plane at 5 o'clock in the morning. So it's a crazy, very crazy fixture. It's very, very dangerous for organism, but we cannot do anything else.
Timu imecheza, huwezi ukasema timu imecheza vibaya. Timu imecheza vizuri, wachezaji walikuwa na composure vizuri, walikuwa wanafungua vizuri zaidi. Kipindi cha kwanza tu kilikuwa tofauti na maingizo ya wachezaji watano, umeona amebadilisha hata pace na style ya mchezo wa leo. Kwa hiyo kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu kwa mchezo ujao siku ya Jumanne tuweze kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania ambao tunacheza kule Moshi Ushirika.
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na wengine wakisema bora tu macho tuelekeze kwenye FA na ligi sisi basi.
Umesema sijakusikia?
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na wengine wakisema macho tuelekeze kwenye
Anayekata tamaa sio shabiki wa kweli, ni mamluki. Unakata tamaa vipi sasa? Kwani ukate tamaa? Mwanamume akate tamaa? Unakata vipi tamaa kwa kukosa pointi moja mbili? Unakata vipi huyo? Huyo mamluki. Mtu wa hivyo mamluki.
Mashabiki wale waliofika hapa
Mamluki hao sio kweli. Hey, unakata vipi tamaa? Sisi wenyewe tunasema nao kwa spidi, tunasema nao kwa ari. Ni part of football. Pizzo ni nzuri.
Angalia wale wachezaji ambao wamecheza mechi mbili mechi tatu nyuma. Mbona kuna mechi ambayo tumecheza vizuri tu. Hebu angalia leo rotation kikosi kimepangwa kitu kingine kabisa. Namba 3 kuna Deumu. Si pale katikati kuna vitu vingine. Yaani vitu tofauti. Hebu angalia katika kikosi ambacho kimecheza mechi mbili tatu nne kwanza nyuma.
Hapo kwa ipi? Hapo kwa ipi? Hauoni dogo kama anahitaji kumpa muda sababu kaja kwenye dirisha dogo.
Ipe tushampa muda sana. Yaani tumemvumilia mpaka tumechoka. Imefika mahali tumechoka. Tumeshamvumilia mpaka tumechoka. Imefika mahali tumechoka. Yaani bora ngwepo amesitambwe.
Mbona bado mapema sana?
Mapema. Mechi ngapi? Mzunguko wa pili huu. Huu mzunguko wa pili huu tunaingia. Mapema ipi? Anataka mapema ipi? Labda tuanze ligi upya. Labda tuanze ligi upya aseme ndo mapema. Huu mzunguko wa pili ujue.
Kwa usajili wake lawama apewe nani sasa?
Security. Ha? Watu wanao bana swala ipe kweli kabisa tunawatia lawama. Yaani swala ipe tunawatia lawama, mzigo wamebeba wao 100%. Swala ipe mzigo wamebeba wao. Bora tangu kuliko hiki.
Tumuulize yule Hansi Mabel kwa nini amfanyia vile mtoto wa watu? Aliwahi kumtukana? Kwanza anajua Kiingereza yule. Na nauliza vizuri kwa sababu naumia. Yaani kakaangu nikwambie kitu. Issue yani kwamba uko mtaani mimi sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Kwa nini sasa dada?
Kwa nini kwamba yale matokeo?
Si mpira.
Mpira wai? Mpira unatoka wapi?
Si matokeo matatu.
Marefali wanatuua mbali na wachezaji. Morrison. Morrison. Nalia na Morrison. Kila Morrison kila mechi anayocheza anafanyiwa faulo, lakini refa anakuambia mpira upete.
Wewe mwenyewe hebu angalia Morrison, angalia mpira wa Morrison.
Mpira upete. Yani naumia
Angalia mpira wa Morrison, alafu anaonyesha mchezaji wote.
Naumia vibaya mno.
Kwa mechi leo lawama namba Mabena.
Na Mabena mwambie.
Mabena amekuja na matokeo.
Mabena
amekuja na matokeo.
Ishu Mabena.
Mabena amekuja na matokeo. Mabena amekuja na matokeo.
Game ilikuwa nzuri, sio mbaya sana. Vijana wamejitahidi, wamecheza vizuri. First half tumetengeneza nafasi tano, zote tumekosa. Zile nafasi ambazo ni 80, 90, 100% tumekosa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tumetoa draw kwa gharama zetu, lakini tulikuwa tunashinda hii game. Yanga ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri, wana plan nzuri, lakini mpira mahali pa kutayarisha mpira. Mpira unatayarishwa katikati. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri katikati. Sasa sisi ndio maana unaona katika game yetu ya leo tumechezesha watu wengi wa katikati. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa hilo. Tumefanikiwa kukamata katikati. Ilikuwa inasaidia, inafurahisha. No, fullback wetu amecheza vizuri. Amecheza vizuri kulingana na sisi tulivyomwelekeza. Amecheza vizuri sana tena sana, kwa sababu kulikuwa kuna balance. Sisi tunacheza na madefender wanne mpaka watano, inategemea situation ilivyo. Tunachokiogopa sisi ni diagonal, hizi pasi ambazo zinapigwa pembeni hasa kwenye wings, si ndio? Sasa yeye alikuwa anaweza kubalance, ndio maana unaona wakati mwingine labda alikuwa hawezi kuvuka. Sisi kwa tunataka yeye stay, kwa sababu ni kweli kabisa unapocheza mpira lazima mheshimu mpinzani, si ndio? Yule mchezaji ni mzuri, sio mchezaji mbaya, wana mchezaji mzuri, na kama wanataka kuona yule mchezaji mzuri ametukosa magoli mawili yeye, unaona. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari ya kuzuia kuliko kushambulia. Ukishambulia manake unajiachia, sio? Sasa kuzuia manake unazuia. Sasa sisi kwa tunachukua tahadhari ya kuzuia. Kusema kweli amecheza kama tulivyokubaliana. Amecheza kama tulivyopanga. Kwenye hii ligi tuko hapa, tuko wote sawa yani. Hakuna timu kubwa wala timu ndogo. Unaona, labda useme tu kwamba timu nyingine iko imeanza zamani, timu nyingine imeanza hivi. Lakini sasa timu tuko kwenye ligi, tuko daraja moja, si ndio? Sasa kuna kuzidiana. Kuna timu nyingine nzuri kuliko sisi ambazo haziko kwenye hizo ambazo unasema wewe timu kubwa. Unaona, nzuri kuliko sisi. Unaona, lakini tunapocheza mpira kuna siku nzuri, kuna kuwaiwa, kuingia kwenye mtego ya watu, si ndio? Sasa kuna siku zingine tunafungwa kwa sababu tunakuwa tumeingia kwenye mtego wa watu, si ndio? Na kama unavyojua mchezo ni mchezo, mpira ni mchezo ambao unachezwa na maarifa, mchezo ambao unachezwa na akili, si ndio? Sasa watu wakifanikiwa kuwaingiza kwenye mtego wao, mkiingia mnafungwa. Lakini sio kwamba kuna timu kubwa na timu ndogo, hapana. Kama kuna timu kubwa na timu ndogo tungekuwa na ligi tofauti.
Mchezo wa leo ulikuwa vizuri sana, timu yetu imecheza vizuri, lakini tumekosa nafasi nyingi sana. Kama dakika 5 Morrison alikosa goli la wazi kabisa. Na katika mchezo wa leo wachezaji walipoteza muda sana, kwa sababu kuna muda walikaa pale wakawa wanataka kupigana pigana pale, kwa hiyo tukapoteza muda na mwisho wa siku matokeo ndio yamekuwa hivi.
Lakini mechi ya pili mlikuwa sare.
Da, yani mwenyewe yani roho inauma sana kwa sababu sio vizuri yani timu ipoteze, yani timu kama Yanga tupoteze michezo miwili kama hivi. Yani mimi leo nilikuwa najua kama tutachukua pointi 3, lakini mwisho wa siku ndio imekuwa hivi.
Kwa bingwa tupeleke Msimbazi.
Kweli yani mpaka dakika hii watani zetu watachukua ubingwa. Ila mimi kama shabiki wa Yanga bado nitazidi kupenda Yanga. Yani hata kama ishuke daraja, mimi nitashuka na ikipanda nitapanda. Mimi ninavyoahidi mashabiki wa Yanga waendelee kuja uwanjani, tuendelee kuwapa moyo yani wachezaji wetu wa Yanga.
Dada, kwa unavyoona tatizo kwa kocha wachezaji.
Mimi ninavyoona ni wachezaji, kocha wetu yuko vizuri sana, kwa sababu tukisema kocha tutaendelea kufukuza makocha kila siku. Yani mimi naona tatizo lipo kwa wachezaji. Kama yule ipo, yani leo yani kaniboa sana, yani hayuko vizuri.
Kweli?
Yani hayuko vizuri.
Kweli kaka yangu.
Yani mimi nashindwa yani kati kujua kati ya Ibe na Molinga. Yani wote pale, yani inatakiwa yani pale yani mimi ninapoona pale yani sielewi pale. Yani kati yao mimi sijaona ambaye ni mzuri pale.
Mwamuzi vipi? Mabena.
Yani mwenyewe kakera leo, yani kakera kutokana kwamba penalty ya kwanza Morris yani kadondoshwa ndani ya 18, lakini kakataliwa. Ile ya pili kaona aibu kutokana na kwamba mashabiki tumemzomea.
Lakini sikawapa.
Hajatupa ile penalty ya halali kabisa, sio kama ile ya Kagere ile, sio kama ile. Hii ni penalty ya halali kabisa.
Unazungumzaje mchezo wa leo ambao Simba ameweza kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Lipuli?
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho tulikifuata na tumefanikiwa. Tumepata pointi 3, kikubwa ni kumshukuru Mungu. Pili, tulijua Kwamba Lipuli lazima tuwafunge, tulijua hilo. Ndio maana tukatoka Dar tukaja huku kwa ajili ya kuwafunga Lipuli. Tunamshukuru Allah tumefanikiwa.
Unadhani udhaifu wa Lipuli uko wapi mpaka Simba angeweza kupata ushindi?
Lipuli kutokujiamini kwao ndio kumwaponza. Hawakujiamini kama Lipuli ambayo tunaijua sisi ya Matola. Lipuli tulijua kwamba tutakuwa wepesi zaidi. Na ndio maana tukapata mwanya huo tukawafunga goli moja, tunamshukuru Mungu.
Ya, niambie.
Bwana, tuambie jina ni nani na unazungumziaje mchezo wa leo?
Mimi naitwa Stanley George Ndembea, ni katibu wa tawi la Simba Soweto kutoka Mbeya.
Okay, unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Of course tunashukuru tumepata point 3, ndio lengo letu.
Ali.
Mchezo ni mzuri, tunashukuru tumepata point 3. Inshallah Mwenyezi Mungu anajalia, tunaangalia mchezo unaofuata.
Okay, watu watarajia kwamba Simba pengine leo ongeza kupata idadi kubwa ya magoli, lakini imekuwa tofauti, wameweza kupata goli moja. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Shida ipo, ni moja ya mchezo, mchezo ni matokeo, ndio hivyo nasikia. Mchezo ni mpira, ndio hivyo, nafasi tumeipata, tumezitumia, ndio hivyo. Kwa hiyo goli moja hilo hapo point 3.
Okay, unazungumziaje sasa mwenendo wa timu kwa ujumla, lakini pia mashindano, ligi nzima kwa ujumla, unaonaje nafasi ya Simba katika kutetea taji lake?
Of course inshallah sisi tunaamini ubingwa tunaubeba safari hii, hakuna wa kutuzuia kwa sababu mpaka saa hizi leo tunatimiza pointi 53. Ukiangalia saa hizi tunaangalia mchezo wa wenzetu. Huwa sisi tunamwangalia sana Yanga. Ukiangalia Azam mpaka leo saa hizi ameshapigwa goli 2, ina maana ameshapoteza mchezo. Kwa hiyo tunayo focus sana ni Yanga ambayo ndio tunayeshindana naye sisi, hakuna mwingine.
Okay, waambie neno moja sasa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama muda huu.
Cha msingi tusife moyo, tuisupport timu yetu. Hivyo basi napenda kuwasisitiza hata hivyo wale wanachama pamoja na wale ambao hatujachukua kadi zile za Equity. Napenda wachukue kwa wingi, maana hii hapa ni faida kwa klabu yetu, sio leo, hata baadaye pia. Itafika mahala sisi tutakuwa tunajiendesha sisi kama sisi, sio kutegemea tu viongozi. Kwa hivyo na wasupport, nawaambia wachukue tu kadi zile iweze kutusaidia.
Okay. We started very well with pressure forward. Then the opponent Lipuli changed their tactics to four up front, kicking long balls. I think my team reacted very well by winning 90% of the defensive duels. In the beginning, a bit of problems with second ball, but second half, they reacted very well. We played compact. Unfortunately, we could not score the second one, although we had a few chances to kill the game. But very satisfied with the hard-working mentality they showed, because normally that's not our game. We like to have technical play, but on this pitch and the circumstances, it was necessary for everyone to work 90 minutes, and everyone did their job quite good. Questions? No, not a second. No, because even before Christmas we had 4 clean sheets. It's again a second in a row, that's true, but not a second in this season. I think we have much more clean sheets. But yeah, I like to go on with clean sheets because then you always have a point. And if you can score one, you win sometimes such difficult games. I think today's shoes. If I see the pitch was very muddy and a lot of water, but some guys could not keep their balance. So I think or they buy new shoes or longer iron underneath the shoes. But I think the balance was not always good to have a good balance to make the shot. And that's why maybe we missed a few chances.
What is your